Kile kiko ndani yako kitoweke na kinipe nafasi. I'm man of God. Kile kiko ndani yako kitoweke.
Mimi nimeamua kuwa Muislamu
Wewe ni Muislamu.
sababu wa Kristo.
Nini kinakuchoma? Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Nimekuwa Muislamu, nimeamua
Haya, ondoka. Ni Kristo wako hapa.
kuacha soma Bible.
Hapana.
Fungua Bible.
Wahubiri hapa ni mimi mhubiri.
Bishani na Dadi yangu ni pastor, lakini mimi ni mlevi.
Hatuwezi kubishana bishana. Sawa.
Tubishane na dadi, mbona tupee pesa?
Hatuwezi bishana, kazi ya Bwana haitaki kabisa. Basi ondoa huyu.
Dadi anasema na nashinda nikiomba pombe, nipatie pesa niende.
Basi nisaidie kuondoa huyu. Utaki? Hapana. Aje fanye kazi ya Bwana. Unanikatia flow. Unaona vile maroho yanafanyanga kazi. Mimi naleta neno lakini inauma mtu. Huyu kuna kitu inamuasha kisuie kazi ya Bwana. Roho iliyoko ndani yako isambaratike.
Dadi nikimwomba pesa hawezi nipatia pesa, anashinda kusema namwaibisha.
Ah. Nani hawezi kukupatia pesa?
Kumwaibisha kuomba na kumwaibisha dadi.
Nani? Dadi wako. So watakaje?
Kumwaibisha kuomba na kumwaibisha kunipea pesa.
Eh. Sasa watakaje? Siokoke Kristo akupe pesa. Siokoke kwa Kristo uko na ile kitu.
Anipatie pesa nijinunulie.
So tumwambie akupatie pesa.
Alafu nijinunulie.
Wewe ndani yake anaitwa nani? Tumwambie akupatie pesa.
Kila siku nashinda nikiomba pombe kwa club.
Eh.
Mama yangu ndiye alimloga.
Alimuloga.
Haezi nipea pesa na hata
Sawa basi. Nipe nafasi. Tutaongea naye atakupa pesa. Atakupatia pesa.
mama yangu alimloga. Mama yangu ndiye anakuanga na pesa. Lakini tukimwambia.
Sawa basi. Sawa basi. Tutaongea na yeye utapewa pesa. Anasema yeye anataka pesa ya kunywa pombe. Dadi yake ampatii pesa. Naona ni roho fulani inakata flow. Inakata.